بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Baada ya utangulizi huu mfupi, ikiwa leo ndiyo majlisi ya kwanza kwenye darsa ya tafsiri ya Quran katika Ramadhani ya mwaka huu 1442, leo ni chungu cha pili, kwa lugha nyingine Ramadhani ya pili, lakini kwenye darsa za tafsiri leo ndiyo majlisi ya kwanza. Ni fursa hii ya kuutumia vilivyo mwezi mtukufu wa Ramadhan, ikiwa ni pamoja na kujifunza maana ya maneno ya Allah Azza wa Jalla, ili tufikie katika malengo ya kuyazingatia pamoja na kuyafanyia kazi. Sura ambayo tumeikhitari katika majalisi zetu hizi kwa Ramadhani ya mwaka huu ni Suratu Yunus. Suratu Yunus. Kwa hiyo wale ambao wana misahafu wanaweza kuifungua sura hiyo, na ni sura ndefu kidogo, na hatuna uhakika kama tutajaliwa uhai kuwa tutaimaliza sura hii katika Ramadhani hii, hata kama darsa itaendelea mwezi mzima, hatuna uhakika kama tutakuwa hai kuwa tutaimaliza sura hii, lakini tutakapojaliwa kufika itakuwa ndiyo majaliwa. Kama tutaweza kuimaliza, nurun ala nur. Kama haitamalizika, kile tutakachojaliwa kukipata itakuwa ndiyo majaliwa. Sura kama tulivyotanguliza kuitaja inaitwa Suratu Yunus, na Yunus ni jina la mtume miongoni mwa mitume wa Allah Azza wa Jalla, na hii ni moja kati ya sura ambazo zimepewa majina ya mitume, Suratu Yunus. Lakini tumekuwa tunaelezea mara nyingi tunapotaja jina la sura ama tunapoona jina la sura, mara nyingi huwa kuna siri ambayo imepelekea hiyo sura kupewa jina hilo, walaisa mujarradu tasmiya, na si jina tu kwamba jina alafu imeishia hapo. Sura zote ndani ya Qur'an ukiangalia majina ni kama vile jina linakuelekeza uvute taswira ya kitu fulani ili upate mazingatio. Suratul Baqara, sura ya ng'ombe. Kwa nini ng'ombe? Kuna vitu vingapi katika Suratul Baqara vimetajwa lakini havikupewa jina la sura, akachaguliwa ng'ombe. Suratu Ali Imran inayofuata baada ya Suratul Baqara. Ali Imran ni familia ya mzee Imran. Kumetajwa vitu vingi katika Suratu Ali Imran, lakini kwa nini hii sura ikaitwa Ali Imran? Kadhalika Suratu Nisa, kadhalika Suratul Maida, kadhalika Suratul An'am, kadhalika Suratul A'raf na sura nyingine mpaka mwisho wa Qur'an. Kwa hiyo unapoona jina la sura, maana yake kuna kitu unatakiwa ujifunze kupitia hilo jina kabla ya mengine. Kwa hiyo vile vile Suratu Yunus, sura hii imepewa jina la Nabiyullah Yunus, na Nabiyullah Yunus huenda habari zake katika hii sura zimetajwa sehemu fupi sana, tofauti na vitu vingine. Ndani ya sura humu kuna habari za Nabiyullah Musa pamoja na ndugu yake au kaka yake Harun. Ndani ya sura hii kuna habari nyingi zinazohusiana na Qur'an na Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na sehemu ndogo imemzungumzia Nabiyullah Yunus, lakini sura ikapewa jina hilo au jina hilo Suratu Yunus. Katika aya ambazo zimemzungumzia Nabiyullah Yunus pamoja na watu wake ndani ya sura hii ni aya ya 98. Falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fil hayati dunya wamatta'nahum ila hin.
Ni aya moja lakini imebeba simulizi kubwa ambayo ina mafunzo mengi mno. Aya hii inaelezea kwa mukhtasari kisa cha watu wa mtume wa Allah Yunus. Alitumilizwa katika mji wa Ninawa Mosul, akafanya da'wa kwa muda mrefu, na jamhuri ya watu wake wakaikataa da'wa yake, mpaka ikafika wakati akawasusia, akawaambia jamani, mimi naondoka, lakini za mwizi 40. Ndani ya siku 40 hapa kuna duda litatokea, mtajuta kuzaliwa. Mimi naondoka, lakini za mwizi 40. Si mmenikataa, mmekataa kuniamini, mimi nahama hapa, lakini ndani ya siku 40 kuna jambo litatokea, mtanikumbuka na mtatamani lau ningelikuwa na nyinyi. Kweli akafunga safari Nabiullah Yunus, lakini inaonekana hii safari ilikuwa bado hajaidhinishwa na Allah Azza wa Jalla, na safari yake tunaitambua kilichomtokea katika bahari mpaka akamezwa na samaki wa hakadha. Lakini alipoondoka, na siku zote watu hata wakiwa wakaidi kwa mtume wa Allah, lakini wanajua mtume wa Allah hadanganyi, na wale ambao wanajitia hamnazo ni makusudi tu, lakini wanajua anachosema mtume wa Allah ni cha kweli hata kama hatumwamini. Kwa hiyo zimekwenda zile 40 za mwizi, na ilikuwa 40 kweli jamani. Na inawezekana hii za mwizi 40 watu wamechukua hapa, ilikuwa siku 40 kweli. Ikifika siku ya 40 kuna dharba inakuja. Imefika takriban siku ya 35 kwa mujibu walivyoeleza wasimuliaji, kaumu Yunus wakaona viashiria vya adhabu kwamba zimebaki 5, lakini kwa upepo unavyokwenda kuna jambo kweli litatokea kwenye siku ya 40. Wote wakafanya maamuzi ambayo yalikuwa ni maamuzi ya ajabu. Wote wakaamua kutubia na kumwamini Nabiiullah Yunus. Wakati huo ameshawakimbia. Kwa hiyo walichofanya, wakakusanyana wake kwa waume, wakubwa kwa wadogo, wakajikusanya sehemu moja kudhihirisha tauba yao kwa Allah Azza wa Jalla. Ya Allah, sisi tumetubia, kama ulikuwa umeamua kutuadhibu basi tusamehe. Nabiiullah Yunus huko aliko anasikilizia, anahesabu siku 40. Kweli zimefika 40, kimya, yani hakuna kilichotokea. Ilitarajiwa labda utasikika ukelele au zitakuja habari zozote kwamba wale watu habari yao kwisha, lakini Allah Azza wa Jalla akawaokoa na adhabu. Anatuambia ndani ya aya hii, falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus, yani hapajapatikana watu ambao waliamini injury time alafu imani yao ikawafaa isipokuwa watu wa Nabiiullah Yunus. Lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fi alhayati dunya wamatta'nahum ila hin, baada ya kuamini tukawaondoshea ile adhabu. Kwa hiyo kwenye tukio hili kuna mambo mingi sana ya kujifunza, mpaka ikawa tukio hili limesababisha sura nzima ipewe jina la mtume ambaye alitumilizwa kuwalingania watu hawa. Kuna kaumu nyingine, mfano kaumu Ad ambao walitumiliziwa Nabiullahi Hud, waliokuwa wanakaa hapa Ahqaf Yemen, hapo baina ya Hadramaut sijui na Aden. Hawa watu Nabiullahi Hud aliwafanyia da'wa. Allah Azza wa Jalla ameeleza habari za Nabiullahi Hud kwenye sura mbalimbali ikiwemo Suratul Ahqaf ambayo inayopewa pia imepewa jina la Al-Ahqaf. Ahqaf ni makazi ya watu wa Ad ambao walitumiliziwa Nabiullahi Hud. Yani Ahqaf ni sawa na kusema Buzuruga, Ahqaf sawa na kusema Nyakato, Ahqaf sawa na kusema Ilemela wa halumma jarra. Wale ambao wako nje ya Mwanza watapata tabu kunielewa, lakini haya ni majina ya maeneo. Sasa utashangaa sura nzima imepewa jina la mtaa tuseme, au jina la sehemu. Kuna nini katika hiyo sehemu? Kuna habari ilitokea. Sasa hawa watu wa Nabiullahi Hud kweli aliwalingania, aliwaonya, jamani, msiponiamini adhabu itakuja, lakini walikuwa na jeuri mpaka wameona viashiria, wingu limetanda juu ya vichwa vyao, lakini wakasema ah, kwa ukame huu hili wingu sio adhabu, hii ni mvua inanyesha na sisi tunahitajia mvua.
Falamma ra'awhu 'aridan mustaqbila awdiyatihim qalu hadha 'aridun mumtiruna. Allah anawaambia hapana, sio mvua hii, bal huwa mastajaltum bihi rihun fiha adhabun alim. Hii sio mvua jamani, hiki kiwingu kimekuja na lile mlilokuwa mnalifanyia haraka, kwa sababu Nabiullahi Hud aliwaambia jamani, aminini, msipoamini adhabu itakuja. Wakasema fatina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin, kama wewe ni mkweli tuletee hiyo adhabu, kama wewe ni mkweli tuletee hiyo adhabu. Sasa kiwingu cha adhabu kimetanda, walipoona kiwingu wakasema masha Allah, kiwingu cha mvua hiki. Wakaambiwa hapana, bal huwa mastajaltum bih rihun fiha adhabun alim tudammiru kulla shay'in biamri rabbiha. Sasa hawa watu wa Nabiyullahi Hud mpaka wameona kiwingu bado wanakejeli, lakini watu wa Nabiyullahi Yunus walipoona tu viashiria wakasema hapana, falamma raauhu aridan mustaqbila awdiyati la falaula kanat qaryatun amanat fanafa'aha imanuha illa qauma Yunus lamma amanu kashafna anhum adhab alkhizyi fi alhayati ad-dunya wa matta'nahum ila hin. Lakini pia katika hili tukio kuna mafunzo kwa wale waliokuwepo wakati Qur'ani inateremka, lakini pia kwa wale ambao wataendelea kuisoma Qur'ani. Kuna mafunzo ya namna nyingi, rehma za Allah Azza wa Jalla, na kwamba Allah Azza wa Jalla anaipokea imani ya mja wake madamu iko kwenye kipindi ambacho imani hiyo bado inapokelewa, lakini ikija wakati ambao mlango umeshafungwa khalas. Kwa hiyo hivi ni viashiria tu kuonyesha kwa nini sura hii imepewa jina la Suratu Yunus, ili unapoona tu jina uvute picha, kwani Yunus walikuwa na nini? Watu wake walikuwa na nini? Kuna mafunzo gani ambayo tunayapata? Wa hakadha baqiyatu suwar kama aslafna dhikr, na hivi ndivyo inavyotakiwa kwenye sura zilizo salia. Suratul Masad, kwa nini Suratul Masad? Suratul Kafirun, why Suratul Kafirun? Suratul Alaq, kwa nini imeitwa Suratul Alaq? Usitosheke tu na kujua maana ya jina kwamba hii ni Suratu Yunus. Yunus huyu ni mtume wa Allah huyu, bas khalas. La, la, la. Kwa nini isiitwe Suratu Muhammad? Kwa nini isiitwe kwa jina jingine? Kwa hiyo fi tasmiyati suwar asrar, katika majina ya sura kuna siri, na hizi siri ni mambo ambayo mtu anatakiwa kuyazingatia pamoja na kujifunza. Nabiullah Yunus taban habari zake zimesimuliwa kwenye baadhi ya aya ndani ya Qur'an, na kisa chake mashuhur tunakijua cha kuwakimbia watu wake na yale ambayo yametokea. Lakini vile vile Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alimtaja mara kadhaa Nabiullah Yunus ambaye ni Yunus ibn Matta. Amebainisha ubini wake Yunus ibn Matta. Matta ndo Matayo, anaitwa Matta, Matayo. Katika sehemu ambazo Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam aliwahi kumtaja Nabiullah Yunus, aliwahi kusema msinifadhilishe juu ya Yunus ibn Matta, msinichukulie mimi kuwa ni bora kuliko Yunus ibn Matta. Na Yunus ibn Matta ndiyo huyu Nabiullah Yunus. Taban haya maneno aliyasema imma tawadhuan, kuonyesha unyenyekevu wake, au aliyasema kabla ya kujua kwamba yeye ni bora kuliko mitume wote, sababu hakuna shaka kwamba Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam ni bora kuliko mitume wote. Kwa hiyo maneno yake msinifadhilishe mkanifanya bora kuliko Yunus ibn Matta, huenda ameyasema kuonyesha kwamba yeye hajikwezi, au kayasema kabla ya kujua kwamba yeye ni bora kuliko mitume wengine wote. Na taban kwa sababu huenda zitafika habari zinazohusiana na Nabiiullah Yunus, kama tutajaliwa kuzifikia, basi huenda tutakuwa na mengi ya kuzungumza, lakini hapa tuko katika mnasaba wa sura hii kuitwa Suratu Yunus. Sura hii imetanguliwa na Suratu Tauba. Kabla ya sura hii, ukitoka juu Suratul Fatiha, Suratul Baqara, unakuja kabla ya kufika Suratu Yunus unakutana na Suratu Tauba. Katika vitu ambavyo wanachuoni Pia wanavitaja katika tafsiri ni pamoja na mnasaba kati ya sura na sura, pamoja na munasaba kati ya aya na aya, yani ule mtiririko wa sura, baada ya sura hii sura hii, baada ya sura hii sura hii, ule mtiririko pia una maana, kama ambavyo baada ya aya hii aya hii, hiyo tungo pia ina maana. Kwa nini aya hii imekuja baada ya aya hii? Kwa nini aya hii imekuja baada ya aya hii? Kwa hiyo tuangalie almunasaba baina surati Tauba na surati Yunus, kwa sababu majirani hawa. Baada ya Tauba ndio anakuja suratu Yunus. Na mara nyingi mnasaba wanauangalia mwisho wa aya, kwamba aya ya mwisho ni ipi, alafu sura iliyofuata imeanzaje anzaje, ili utafutwe munasaba. Al-aya al-akhira, ijapokuwa pia tunaweza kutafuta munasaba katika majina kwamba Tauba alafu Yunus, lakini wanachuoni wanatafuta mnasaba kwa maudhuu ya mwisho kwenye sura na maudhuu ya mwanzo kwenye sura iliyoanza baada ya sura hiyo ambayo tunaangalia maudhuu yake ya mwisho. Aya ya mwisho katika suratu Tauba, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, alafu unamalizia zinamzungumzia Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni ya mwisho mwisho. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Nafikiri baada ya aya hiyo kuna aya moja. Kuna mwenye msafu? Nani ana msafu? Baada ya hiyo aya ninayosoma ni aya gani inayofuata? Fa in tawallaw la ilaha illa hu. Hii ni kama kibwagizo, lakini wanachuoni wanaotafuta munasaba wanaizungumzia hii aya ya kabla ya aya ya mwisho, laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim. Aya hii inamzungumzia Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam na hirsi yake aliyokuwa nayo na tabia yake na upole wake aliyokuwa nao. Na ukija katika suratu Yunus, katika aya za mwanzo mwanzo, sio za mwanzo, za mwanzo mwanzo, zipo pia zilizomzungumzia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa hiyo akasema huenda ikawa munasaba kiunganishi kati ya sura na sura ni huyu Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam. Kivipi? Aya za mwisho mwisho katika suratu Tauba zinaelezea tabia za Mtume, maadili yake, wema wake, lakini cha ajabu mtume huyo Makuraishi wakamkataa. Yani mtume ambaye sifa zake si za kukataliwa. Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufur rahim, lakini cha ajabu wakamkataa. Kwa hiyo tutaona katika aya za mwanzo mwanzo katika suratu Yunus Allah anatuelezea kwamba huyo mtume ambaye tumeeleza habari zake mwisho wa suratu Tauba ndiye huyo ambaye cha ajabu watu wamekuja kumkataa. Hana hata sifa moja ambayo labda itashinikiza watu wamkatae. Sifa zake zote zinaonyesha kwamba mtu huyu ana haki ya kufuatwa, ana haki ya kukubaliwa. Na huenda wanachuoni wakaeleza minasaba mingine mbalimbali, kwa sababu mlango huu ni mlango wa jitihada. Suratu Yunus Makkiya, ni katika sura zilizoteremka Makka, isipokuwa wanasema baadhi ya wanachuoni aya tatu kuanzia kauli ya Allah azza wa jalla, fa in kunta fi shakkin mimma anzalna ilaika, mpaka tatu kuanzia aya hiyo, wallahu aalam. Idadi ya herufi katika sura hii sijui kama mtaweza kuhesabu. Kwa hiyo hapa hata nikiwadanganya mtanisikiliza tu, lakini tunanukuu kutoka kwenye maelezo ya wanachuoni. Idadi ya herufi ni 10,889 herufi 10,889. Kwa nini wanachuoni wanataja herufi? Kwa sababu Bwana Mtume alayhi salatu wassalam pia katika kueleza fadhila za kusoma Qur'an amezingatia idadi ya herufi. Man qaraa harfan min kitabillah falahu bihi hasana wal hasanatu bi'ashri amthaliha la aqulu alif lam mim harf, lakin alifun harf wa lamun harfun wa mimun harf.
Kwa hiyo kila herufi moja unayoisoma ndani ya Qur'an una jema moja na unaongezewa moja mara 10 yake. Bimaana kama hizi ni herufi 10,889 mara 10, magunia ya thawabu. Kama tutakadiria kwamba thawabu zajazwa kwenye magunia, haya ni magunia ya thawabu kwa kuisoma Suratu Yunus tu, ambapo Suratu Yunus haifiki hata juzuu nzima, haifiki, ni chini ya juzuu nzima, kwa sababu juzuu ambayo ina Suratu Yunus ina sehemu katika Suratu Yunus na sehemu katika Suratu Tauba, sehemu katika Suratu Yunus na sehemu katika Suratu At-Tauba. Kwa hiyo ni herufi nyingi, ukisoma ujira wake ni mkubwa, alafu haina ukubwa wa hivyo. Maneno yake wanasema ni 2500, idadi ya aya ni 109. Idadi ya aya mnaweza mkahakiki, idadi ya aya ni 109. Sura hii min almiin, min almiin ni katika zile sura ambazo zinaitwa almiin, na tumeeleza nafikiri hapa hapa mwaka jana, wakati tuna mwaka juzi itakuwa mwaka jana kidogo palikuwa na dharba ya corona. Mwaka juzi wakati tunafasiri aya za mwisho mwisho katika suratu Ali Imran, tukaeleza kwamba Qur'ani, sura za Qur'ani kwa mujibu wa ufupi na urefu zimegawanywa katika mafungu. Kuna zile ndefu zaidi sura 7 kuanzia Bakara kuja hivi, alafu kuna zinazofuata zinaitwa Almiin, zinazofuata Almathani, zinazofuata Almufassal. Kwa hiyo Almiin ni zile sura ambazo aya zake zinacheza kwenye mitaa ya mia mia hapo, mia mia na kidogo. Sasa hii ni 109, ina maana inaingia katika grupu la Almiin. Zinazofuata ni Almathani. Almathani zinakaribia 100 lakini hazifiki 100. Zinazofuata Almufassal, na hizi ni kuanzia ima Suratul Hujurat au Suratul Qaf mpaka mwisho wa Qur'an, fupi fupi zaidi hizi. Kwa hiyo hii Suratu Yunus ni katika Almiin kwa maana hiyo. Wa hiya al-ashira fi tartibi al-mushaf, na hii ni sura ya 10 kuanzia sura ya mwanzo katika msahafu. Ya kwanza ni Suratul Fatiha, unakuja Baqara, unahesabu hivyo hivyo mpaka unafika Suratu Yunus ambapo ni sura ya 10, nazalat ba'da al-Isra, na sura hii imeteremka baada ya Suratul Isra. Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu ila akhir al-ayat. Imeteremka hiyo al-Isra, kisha baadaye ikateremka hii Suratu Yunus. Kwa mukhtasari, ni mambo gani makuu ambayo yanazungumziwa katika hii sura? Hatuwezi kuimaliza, lakini angalau tupate picha, tujue sura hii imezungumzia vitu vipi hasa. Ahamu mawdu'at as-sura, mada muhimu zilizozungumziwa ndani ya sura hii. Mambo makubwa yaliyozungumziwa katika suratu Yunus ni misingi ya aqida sahihi, usulu al-aqida al-islamiyya, misingi sahihi ya aqida ambayo Muislamu anatakiwa aitakidi. Na hii ndivyo zilivyo sura ambazo zimeteremka Makka. As-suwarul Makkiyya, sura zilizoteremka Makka mara nyingi zinazungumzia masala yanayohusiana na aqida, mambo ambayo Muislamu anatakiwa kuyaamini. Kwa hiyo kama zilivyo sura za Makka, vile vile ndivyo ilivyo sura hii Yunus, suratu Yunus, kwa sababu nayo pia imeteremka Makka. Kwa hiyo katika misingi ambayo inazungumziwa al-imanu billah, ni pamoja na kumwamini Allah azza wa jalla, na hili tutakuja kuliona kwenye aya za mwanzo mwanzo. Lakini vile vile al-imanu bil kutub, sura hii imezungumzia kuamini vitabu, wal-imanu birrusul, kuamini vile vile mitume, wal-imanu bil ba'thi wal jazaa, kuamini kufufuliwa pamoja na malipo siku ya Kiyama. Lakini vile vile sura imezungumzia kwa nguvu kubwa masala ya kuiamini Qur'an na kwamba ni kitabu kinachotosha kuwa mwongozo wa mwanadamu. Kwa hiyo Qur'ani pia ndani ya sura hii imezungumziwa kwa namna mbalimbali kama tutakavyokuja kuona insha Allahu ta'ala. Yaqulu Allahu tabaraka wa ta'ala, Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil hakim.
Akana linnasi ajaba an awhayna ila rajulin minhum an andhiri an-nasa wa bashshiri alladhina amanu anna lahum qadama sidqin 'inda rabbihim. Qala al-kafiruna inna hadha lasahirun mubin. Hizi aya mbili nafikiri kwa leo zitatutosha. Alif Lam Ra, tilka ayatul kitabil hakim. Akana linnasi ajaban an awhayna ila rajulin minhum an andhiri an-nas وبشر الذين آمنوا أن لهم قدم صدق عند ربهم قال الكافرون إن هذا لساحر مبين. Tupate tarjama, maana tafsiri ya Kiswahili kwa mukhtasari. Alif Lam Ra, Waswahili wanafasiri hivyo hivyo Alif Lam Ra. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu madhubuti. Akana linnasi ajaba, hivi imekuwa ajabu mno kwa watu. Anna uhaina ila rajulin minhum, sisi kumletea wahi mtu mmoja kati yao. Hili limekuwa la ajabu. An andhiri nnasa, kwa lengo la kuwaonya watu, tukamwambia waonye watu. Wabashiri alladhina amanu, na wape bishara njema wale walioamini. Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwamba watakuwa na daraja ya juu mbele ya Mola wao, watakuwa na malipo makubwa mbele ya Mola wao. Hili limekuwa la ajabu, watu wanastaajabu sisi kumtuma mtu miongoni mwao tukampa kazi hii. Qala alkafirun, kwa ajabu hiyo mpaka imefikia makafiri wakasema, inna hadha, hakika huyu bwana aliopewa hili jukumu, la sahirun mubin, ni mchawi aliyewazi kabisa, mchawi huyu. Kwa nini mchawi? Tutakuja kuona kwa nini wanamuita mchawi. Tuanze na aya ya kwanza ambayo imetanguliwa na alhuruf almuqatta'a, alif lam ra. Miaka ya nyuma tuliwahi kuifasiri Suratul Baqara, tukazungumza yale tuliyojaaliwa kwenye maneno ya Allah alif lam mim, lakini kwa kuwa muda umekuwa mrefu kidogo, huenda sura za leo ni tofauti na zile, au kama ni zile zile kumbukumbu zimeshayumba. Kwa hiyo kama mtaniruhusu kwa mukhtasari, kwa muda mfupi, tuseme mawili matatu katika aya hii alif lam ra. Hizi ni herufi tatu, alif na lam na ra, na ni herufi za Kiarabu. Katika herufi za Kiarabu 28 ipo alif, ipo lam, ipo ra. Lakini nini maana ya alif lam ra? Tunayoyasema kwenye alif lam ra ndio yale yale ambayo yanasemwa kwenye herufi nyingine ambazo zinaitwa alhurufu almuqatta'a, alif lam mim, alif lam mim ra, alif lam mim sad, ha mim nun qaf na mfano wake. Wanasema wanachuoni alif lam ra, herufi hizi Allah ndiye anayejua kusudio lake. Allahu a'lamu bil murad, Allah ndiye anayejua kusudio lake. Kuna vitu viwili, kusudio na maana. Kusudio na maana. Nini maana yake? Maana yake wanasema Allahu a'lam. Maana yake Allahu a'lam, kwa sababu katika lugha ya Kiarabu alif maana yake nini? Alif nini maana yake? Hatujui. Kuna Mwarabu hapa atusaidie maana ya alif. Haina maana, ni herufi, haina maana. Sawa na ilivyo a mfano. Nini maana A B C D? A maana yake nini? Ni herufi, hii haina maana. B haina maana. Utafute neno ambalo hiyo B imetumika. B for what utaweka hapo mbele, for big G mfano. C maana yake nini? Haina maana mpaka uitumbukize kwenye neno C for cement, ijapokuwa hafundishwi hivi. Kwa hiyo hata hizi herufi za Kiarabu alif ba ta tha jim ndio hivyo hivyo, hazina maana, herufi kama herufi mpaka ziwekwe pamoja. Lakini ndani ya Qur'ani hakuna kitu ambacho hakina maana. Hili ndio tatizo jingine. Ndani ya Qur'ani hakuna kitu ambacho hakina maana. Kwa hiyo wanasema hivi, maana yake sisi hatujui, lakini Allah alipoziweka ndani ya Qur'ani alikuwa na maana, na hiyo maana inaitwa lengo. Yani Allah alikuwa na lengo gani alipoziweka hizi herufi ndani ya Qur'ani? Lazima alikuwa na lengo, hajaziweka tu suda. Sasa lengo lake Allahu aalam, Allah ndiye ambaye Anajua. Lakini min haythu al-maana, hizi ni herufi za Kiarabu, hazina maana. Lengo lipo, lakini anayejua lengo ni nani? Ni Allah Azza wa Jalla. Ila baadhi ya wanachuoni wakafanya jitihada kuangalia minasaba mbalimbali kwamba hizi herufi mara nyingi zikija sijui panakuwa hivi panakuwa vile, wakasema tumejitahidi katika kueleza malengo, lakini wakataja malengo mawili makuu. Qala ba'dhum, baadhi ya wanachuoni wanasema muradi au malengo ya hizi herufi ni mawili makuu. Lengo la kwanza at-tahaddi, challenge. Lengo la pili at-tanbih, utanabahisho. At-tahaddi kivipi? At-tahaddi maana yake ni kama vile Allah anawachallenge wale wanaoikataa Qur'an na kusema Qur'an si maneno ya Allah, ni maneno ya kiumbe na kiumbe huyo ni Muhammad. Ni kama vile anawaambia, ili tupate hiyo maana ya challenge, hii Qur'ani ambayo mnasema si maneno ya Allah, herufi zake ndio zile zile mnazozitumia kwenye mazungumzo yenu, mfano wa alif, mfano wa lam, mfano wa ra. Sasa kama mnasema si maneno ya Allah, hebu na nyinyi tungeni wala sura moja, kwa sababu herufi zilizotumika katika hii Qur'an ndio zile zile ambazo nyinyi mnatumia. Lakini walishindwa kuleta walau sura moja mfano wa sura za Qur'an. Kwa hiyo wakasema baadhi ya wanachuoni hizi herufi maana yake ni kuwa challenge wale ambao walikuwa wanaikataa Qur'an, kwa sababu Allah kawaambia sehemu nyingi, jamani, kama mnasema Qur'ani si maneno yangu ni maneno ya Muhammad, leteni walau sura moja. Na Qur'ani hii ni maneno haya lugha ya Kiarabu na herufi zilizotumika ndio zile zile mnazozitumia kwenye mazungumzo yenu, mfano wa alif na lam na ra, lakini wameshindwa. Na wanachuoni wenye kauli hii wakasema katika yale ambayo yanaonyesha kwamba muradi wa hizi herufi ni challenge, mara nyingi baada ya hizi herufi panazungumziwa Qur'an. Alif Lam Mim, mfano dhalika alkitabu la raiba fihi, Yasin wal Qur'anil Hakim. Alif Lam Ra tilka ayatul kitabil hakim. Kwa anasema mara nyingi zinapotajwa herufi hutajwa pia Qur'ani, kuonyesha kwamba hizi herufi ndizo zinatumika ndani ya hii Qur'ani kwenye hiki kitabu. Kama hamuamini na nyinyi tengezeni sura yenu inayofanana na sura zilizomo ndani ya Qur'ani, lakini imeshindikana. Kwa hiyo Qur'ani ni muujiza ambao utaendelea kubaki muujiza ila yaumil qiyama. Haitofika muda ama hasitofika zama akapatikana mtu ambaye anaweza kutunga kitabu mfano wa Qur'an abadan katan. Si kitabu, hata aya hii, hata aya moja haiwezekani. Waarabu pamoja na ufasaha wao, lakini walishindwa. Hii ni maana ya kwanza au muradi wa kwanza kwa mujibu wa jitihada za wanachuoni. Wanasema muradi wa pili ni at-tanbih, kutanabahisha. Kutanabahisha maana yake nini? Wanasema alif lam ra, umeelewa maana yake? Hujaelewa? Hujaelewa. Tilka ayatul kitabil hakim. Kwa hiyo ni kama vile alif lam ra, zinduka. Hii hujaelewa, lakini elewa inayofuata baada ya hapo. Alif lam ra ndo nini? Tilka ayatul kitabil hakim. Kama hii hujaelewa, elewa zinazokuja baada ya hapo. Pamoja na jitihada mbalimbali zilizofanywa na wanachuoni katika kudadavua hizi herufi. Mfano katika jitihada zilizofanyika, haya ni ya ziada. Wanasema baadhi ya wanachuoni alif lam ra, kila herufi hapa ina maana. Alif ana, lam Allah, ra ara. Kwa hiyo wakafasiri ana Allahu ara. Maana ya alif lam mim ni mimi Allah ambaye katika sifa zangu naona. Lakini hii tafsiri ni mbali sana. Kwani megi herufi moja moja, alif lam ra, ana Allahu ara, mimi ni Allah ambaye naona. Hii ni jitihada, lakini itabaki kuwa ni jitihada. Na mfano wa alif lam mim ra kumeongezeka mim, wakaongeza pia maana, wakasema ana Allahu a'lamu wa ara, alif lam mim ra. Kauli nyingine zinasema alif lam ra ni sehemu katika jina la Allah ukiunganisha na herufi nyingine zilizokatwakatwa mwanzo wa sura kama herufi hizi. Kwa hiyo anasema ili upate jina la Allah utachukua hii alif lam ra, utachukua na hamim, utachukua na nun, zote sura hizi.
Alif Lam Ra Ha Mim Nun. Ukiunganisha wanasema wanatoa jina la Allah ambalo ni Ar-Rahman. Alif Lam Ra Ha Mim Nun, ukiunganisha unapata Ar-Rahman. Na hizi pia ni ijtihada. Waqala ba'dhum, wanachuoni wengine wakajitahidi wakasema Alif Lam Ra ni ismu min asma'il Qur'an, ni jina katika majina ya Qur'an, lakini hizi ni ijtihada. Kauli sahihi, Allahu a'lamu bil murad, Allah ndiye anayejua muradi. Sasa hapa unaweza ukashangaa kwamba hizi herufi, sidhani kama yuko sahaba aliyemuuliza Mtume nini maana ya hizi herufi. Ni kama vile hili wanachuoni wa tafsiri hawajalielezea nini maana ya hizi herufi. Inaonekana swali hili Mtume hajaulizwa. Kwa hiyo ni kama vile waliridhika tu kwamba Allah kazitaja hizi ndani ya Qur'ani na lazima atakuwa na maana na sio lazima sisi kujua hiyo maana. Kwa hiyo tusonge mbele. Walikuwa wanaulizia vitu vingine, lakini walikuwa hawaulizii alhurufu almuqatta. Na wanasema ahlul ilmi, kuna mambo mara nyingine yanaweza yakatokea kibinadamu, unaweza ukahoji, lakini ukishajua kwamba hapa hii ni kazi ya Allah, unakosa nguvu za kuhoji, yani automatic unajikuta wallah. Yani mfano mama yake Musa, Allah Azza wa Jalla alipompa amri moja ya ajabu kibinadamu, alafu ile mama hatukuelezwa ndani ya Qur'ani kwamba alihoji hata mawazo yake kwa nini. Wakati amejifungua ndiye anaye mwanawe Nabiullah Musa, watoto wa kiume wanatafutwa. Allah anatuambia wa auhaina ila ummi Musa an ardi'i fa idha khifti alayhi faalqihi fil yammi wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu min almursalin. Allah akamletea wahi kwa maana ya ilham, sababu hakuwa mtume mama yake Musa, na hakuna mtume wa kike jamani, eh? Hakuna mtume wa kike, ijapokuwa walipatikana wa kike lakini wa uongo. Mtume wa kweli wa kike hamna. Wama arsalna min qablika illa rijala, wote ni wanaume, hakuna mtume wa kike. Kwa hiyo auhaina ila ummi Musa, usiyokeelewa kwamba mama yake Musa alikuwa mtume, hapana. Allah alishampelekea wahi mpaka nyuki. Kwa hiyo nyuki naye alikuwa mtume? Ha? Si ameeleza ndani ya Qur'an, wa auha rabbuka ila nahli, Mola wako amempelekea wahi nyuki. Kwa hiyo nyuki naye alikuwa mtume? Hapana. Wahi una maana, na katika maana ya wahi ni ilham, ni kufahamishwa kufanya kitu fulani kwa mawazo ambayo yamevuka mawazo ya kibinadamu. Kwa hiyo Allah akamletea ilham mama yake Musa kwamba mnyonyeshe mwanao. Ukiona mazingira sio salama, mtumbukize baharini. Sasa baharini ndo kuna mazingira salama jamani? Kibinadamu, yani mtu akikushauri hivi, huu ushauri utauchukuliaje? Hakutakii mema huyu. Wala takhafi wala tahzani inna radduhu ilayki waja'iluhu min al-mursalin. Na kweli alikosa namna. Kibinadamu ilikuwa inawezekana akamtafutia kichaka, akamtia juu ya dari, sio akamfanyaje, lakini kumtumbukiza kwenye maji mtoto mchanga, kumtumbukiza kwenye maji mtoto mchanga, hata leo ukikamatwa wewe una kesi ya kujibu. Lakini wakati ule mama yake Musa ni fresh tu, kweli alikuwa na wasiwasi kama mama, lakini kile alichofahamishwa na Allah alikifanya, akamtengenezea kisanduku, akamtumbukiza. Waqalat li ukhtihi qussihi, akamwambia dadie, fuatilia fuatilia hiki kisanduku kinaenda mpaka wapi, lakini anayefuatilia hayuko kwenye boti, yuko nchi kavu. Sasa hili kalitekeleza ambapo limevuka upeo wa mawazo ya kibinadamu. Kibinadamu hili ukishauriwa huwezi kulifanya, lakini alilifanya akiwa anaamini kwamba kweli kuna kitu kitatokea, kwa kuwa Allah alimtengenezea mazingira hayo. Kwa hiyo kama ilivyo katika hili, inakuwa katika mambo mingi ambayo Allah anataka yaende. Huenda akili ya binadamu inakataa, lakini madamu Allah ametaka jambo lake liwe linakuwa, na mtu anaona kawaida. Ndivyo ilivyo katika hizi herufi. Masahaba waliona kwamba ni sehemu katika Qur'an na Allah ana lake dhumuni, madamu ni Qur'an, sisi tunaamini hivyo, tunasonga mbele. Alif Lam Ra, Allahu a'lamu bil murad. Ndio maana wakati tunafasiri Kiswahili tulikosa maana zaidi ya kurudia herufi hizo hizo, Alif Lam Ra.
Na ukifungua misahafu ya tafsiri Kiswahili nao wanafanya hivyo hivyo, alif lam ra maana yake alif lam ra. Labda baada ya hapo ndo wataleta maelezo, kuna 1 2 3 4 5, lakini tafsiri ya moja kwa moja wanafasiri alif lam ra. Tilka ayatul kitabil mubin. Tilka ismu ishara, tilka ni jina la kuashiria katika lugha ya Kiarabu, na kinachoashiriwa kwa jina hili tilka ni kile kilicho mbali. Lakini hapa inayoashiriwa ni nini? Ni Qur'an ala sahihi min qawli ulama, kwa kauli sahihi kati ya kauli mbili za wanachuoni. Tilka ayatul kitabil mubin, hizi ni aya za Qur'ani kwa tafsiri fupi Alkitab alhakim. Tilka ayatul kitabil hakim. Alkitabu alhakim maana yake alquran. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za Qur'an. Hadhihi ayatul Qur'an, hizi ni aya za Qur'an. Lakini kwa nini Allah ametumia hili jina la kuashiria kitu kilichopo mbali, tilka? Hajasema hadhihi, sababu hadhihi unaashiria kitu cha karibu, Tilka unaashiria kitu cha mbali. Ya kusemwa hapa ni yale yanayosemwa kwenye kauli ya Allah azza wa jalla, dhalika alkitabu la raiba fihi. Allah hajasema alif lam mim hadha alkitab, pamoja na kuwa hiyo aya iko ndani ya msahafu, lakini panaashiriwa ishara ya mbali kama vile kitu kiko mbali. Kwa hiyo kinachosemwa kule ndicho kinachosemwa hapa, na tulishasema lakini tunarudia. Qala alulama wa ata bismi ishara lilba'id ma'a kauniha qariba tanzilan libu'diha arrutbi manzilata albu'd alhissi. Allah ametumia jina la ishara ambalo hutumika kwa kitu kilichopo mbali kuashiria kwamba hii Qur'ani pamoja na kuwa iko mbele yenu, lakini daraja yake iko mbali sana, daraja yake iko juu sana, ni kitabu kitukufu mno, ndiyo maana yake. Tilka ayatul kitabi alhakim. Hizi kwa sisi Kiswahili tunaweza tukasema hizi zilizomo ndani ya Qur'ani au zilizomo katika suratu Yunus. Aya ima zilizomo ndani ya Qur'ani kwa ujumla, katika zile ambazo zilikuwa zimeshateremka wakati sura hii inateremka, au zinakusudiwa aya zilizomo katika sura hii. Tilka ayat, hizi ni aya, alkitabu za kitabu, bimaana za Qur'an. Kwa hiyo hapa Allah akaiita Qur'ani kuwa ni kitabu, na ameita Qur'ani kitabu katika aya nyingi, na tumeeleza kwa nini Qur'ani imeitwa kitabu. Kwanza kwa sababu imeandikwa fi lawhil mahfuz, imeandikwa fi lawhil mahfuz. Lakini pili, imeandikwa kwenye kurasa ambazo anazibeba malaika biaidi safara. Lakini tatu, pia kwa sababu imeandikwa kwenye misahafu ambayo sisi tunasomea, ndio maana ikaitwa kitabu. Tilka ayatul kitabi, hizi ni aya za kitabu alhakim, ay almuhkam. Maana ya almuhkam ni kitu kilichodhibitiwa, kitu madhubuti. Yani hizi ni aya za kitabu madhubuti, na katika umadhubuti wa Qur'an aya zake huwezi kukuta zinagongana hata siku moja. Aya zake huwezi kukuta zinazungumzia kitu ambacho si kitu halisi. Ndio maana Qur'an yote inasifiwa kuwa ni muhkam, na katika aya nyingi Allah azza wa jalla ameisifia Qur'ani kuwa ni muhkam. Kitabun uhkimat ayatuhu tilka ayatul kitabil hakim. Na maana ya muhkam, wanasema ahlul ilmi, maana yake ni kitu ambacho kimekuwa madhubuti, hakitetereki, hakiyumbi. Kwa hiyo aya za Qur'an ni madhubuti. Afala yatadabbaruna alqur'ana walau kana min indi ghairi llahi lawajadu fihi ikhtilafan kathira, lakini ndani ya Qur'an hakuna ikhtilaf. Alif lam mim dhalika alkitabu la raiba fihi. Kwa hiyo dhalika alkitabu la raiba fihi ni sawa na tilka ayatul kitabi alhakim. Ai, hivyo maana yake tilka ayatul kitabi almuhkam, hizi ni aya za kitabu ambacho ni madhubuti. Alladhi ahkamahu Allahu, aliyekitia umadhubuti huo ni Allah azza wa jalla, wabayanahu liibadihi, na akakibainisha kitabu hicho kwa waja wake. Qala alulama almaqsudu min alishara, kusudio la ishara hii kwamba hizi ni aya za kitabu madhubuti.
Alhathu ala an-nadhar fi ayati al-Quran. Hili ni himizo watu waisome sana Quran, sababu Allah anasema aya za hii Quran ni madhubuti. Kuna faida gani? Anatuhimiza tuisome sana Quran liyatabayyana annahu min indillah, ili wabainikie hasa wale waliokuwa wanaikataa, ili wabainikie kwamba hii Qur'ani kweli inatoka kwa Allah. Wayalamu sidqa man jaahum bihi, lakini watambue pia kwa kuisoma sana Qur'an kwamba aliyekuja na hii Qur'an ni mkweli. Tilka ayatul kitabil hakim, kama hamuamini isomeni, mtabaini kwamba asemwayo ndiyo, na mtabaini kwamba huyu aliyekuja na hii Qur'ani ambaye ni Muhammad alayhi salatu wassalam ni mtume wa kweli. Yani siku zote mtu anapofanya lake alafu akajiaminisha, na wewe kama unajiamini utalifuatilia ili umtoe makosa. Yani umekabidhi nyumba yako kwa fundi anayejenga, fundi mwisho wa siku anakuambia, shehe, nyumba yako hii hapa iko safi kabisa. Ili uwe ni mtu ambaye una akili timamu utaikagua, na utaikagua kwa makini. Yes, kajifanya kiherehere kwamba nyumba safi, utaikagua kwa umakini uone kakosea wapi. Tofauti na yule nimejenga lakini ndio hivyo mafundi wenyewe sisi tunaungaunga, wewe angalia tu mkukaa, kuna sehemu ina shida, utaniambia kidogo, utaikagua kwa huruma. Lakini yule ambaye hii nyumba bana hakuna kosa hata sehemu moja, kama uamini, angalia kweli, utaangalia na jicho utakodoa ili utafute hayo makosa. Kwa hiyo Allah anasema hii Qur'ani madhubuti ili kutushawishi, sio sisi, sisi tunaamini, kuwashawishi wale ambao kidogo wana walakini waisome tena kwa umakini, watafute hizo ila hawataziona, bali zaidi ya hapo watakachokiona ni kwamba kweli Qur'an ni maneno ya kweli yanatoka kwa Allah Azza wa Jalla, na yule aliyekuja na Qur'ani hakuna alichozungumza isipokuwa cha kweli. Waqala ba'dhum, lakini wengine wanasema inawezekana tilka ayatul kitabil hakim, ishara hii almuradu bidhalika aliqna', ni kuwakinaisha wale maquraish min alayati dalla ala sidqi an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wa sallam biayati alkitabi alhakim fa innahum yasaluna an-nabiyya aya ala sidqihi. Inawezekana Allah anasema tilka ayatul kitabi alhakim kuonyesha kwamba atakayesoma aya hizi kwa umadhubuti wake atatambua kwamba ni muujiza tosha wa mtume huyu Muhammad alayhi salatu wassalam. Nyinyi si mnauliza kwamba tupe ushahidi kwamba wewe ni mtume? Sasa zisomeni hizi aya za Qur'ani ambazo ni madhubuti, atakayezisoma kwake inatosha kuwa ni ushahidi kwamba huyu mtume ni mtume wa kweli. Qala ba'dhum, wanachuoni wengine wakasema inafaa kuwa ishara tilka hizi, kinachokusudiwa na hizi ni hizi herufi alif lam ra, tilka ayatul kitabil hakim, hizi herufi ni aya katika hiki kitabu. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi herufi hizi kina alif lam ra hawa, hizi pia ni sehemu katika Qur'an. Inawezekana muradi ukawa ni huo. Fabidhalika yakunu almaana ay tilka alhurufu ayatul kitabil hakim, bimaana hizi herufi ni aya katika kitabu hiki madhubuti, bimaana min jinsiha, herufi au aya zote zilizoandikwa ndani ya hiki kitabu zinatokamana na herufi mfano wa herufi hizi. Alif lam ra tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu madhubuti. Pamoja na kwamba neno al-hakim wanachuoni wameleta tafsiri mbalimbali, lakini tafsiri ambayo inatajwa sana ni hii ambayo tumeiashiria. Miongoni mwa tafsiri ambazo pia zinatajwa, tilka ayatul kitabil hakim ay al-hakimu, hizi ni aya za kitabu ambacho katika sifa za hicho kitabu ndio kitabu hakimu. Fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allahi war rasul, mkikosana katika jambo basi lirudisheni kwa Allah. Kulirudisha kwa Allah ni wapi? Kwenye Qur'an. Kwa hiyo Qur'ani itahukumu. Lirudisheni jambo hilo pia kwa mtume. Kwa mtume ni wapi? Kwenye hadithi.
Kwa hiyo akasema huenda katika maana ya Al-Hakim ni Al-Hakim, kwamba Qur'an ni kitabu hakimu, ndicho kitabu ambacho kinatakiwa tukitumie pale tunapokuwa na mambo yetu ili kutafuta hukumu. Na wengine wamesema neno Al-Hakim maana yake al-mahkumu bihi, bimaana ndicho kitabu kinachotumika kuhukumia. Inna anzalna alayka alkitaba bilhaqqi litahkuma baina an-nasi bima araka Allah wala takun lilkhainina khasima. Lakini tubaki kwenye maana kuu, tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu madhubuti, kitabu chenyewe ni Qur'an. Ijapokuwa wapo baadhi ya wanachuoni wanasema kitabu kinachokusudiwa hapa ni vile vitabu vilivyoitangulia Qur'an, Taurat na Injil, lakini hilo wanasema wanachuoni ni dhaifu kwa kuwa halina munasaba. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu madhubuti. Tusonge mbele au mshachoka nyinyi? Basi twende na hii aya pili haraka haraka. Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum, hivi imekuwa ajabu kwa watu sisi kumletea wahi mmoja kati yao. Ay akana ajaban linnasi ihauna ala rajulin minhum, imekuwa ni kitu cha ajabu eti kwa watu sisi kumfunulia, kumletea wahi mmoja miongoni mwao. An andhiri nnas, kwa lengo au kwa kazi tuliyompa kwamba awaonye watu, biindharihim iqab Allahi ala maasih, awaonye watu juu ya adhabu ya Allah kama wataendelea kumwasi Allah azza wa jalla. Taban, katika vitu ambavyo eti walijifanya Makuraishi wanastaajabu navyo ni pamoja na utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kuna vitu kidogo walivishangaa Makuraishi. Wanasema ahlul ilmi taajabu min thalathati ashiya, walishangazwa na baadhi ya vitu na vikuu ni vitatu. Cha kwanza, min jawazil ba'thi ba'da al-maut. Katika vitu vilivyowashangaza ni kwamba eti inawezekana watu kufufuliwa baada ya kufa. Hili walikuwa wanalikataa kabisa. Waqalu ma hiya illa hayatuna dunya namutu wa nahya wama yuhlikuna illa ad-dahr, ukifa habari yako imeisha. Kwa hiyo wanapoambiwa jamani kuna kufufuliwa, wasema haiwezekani. Haiwezekani kivipi? Tukishazikwa sisi mifupa imeoza, imemung'unyuka, nani atakuwa na uwezo wa kutukusanya ili atufufue? Haiwezekani. Wadaraba lana mathalan wa nasiya khalqah qala man yuhyi al'idhama wa hiya ramim qul yuhyiha alladhi ansha'aha awwala marra wa huwa bikulli khalqin alim. Binadamu kasahau eti nani atanifufua nikishakufa? Kwani nani alikuumba wakati ukuwepo kabisa? Yeye ni kufufuliwa, si utasema mifupa ishakuwa mchanga? Si ipo, lakini hata kama imekuwa mchanga si ndo asili yake? Yani asili ya mfupa ipo hata kama umekuwa mchanga, lakini ndo mfupa huu umesagika tu, lakini mfupa. Sasa kama kuna sehemu pa kuanzia unashangaa, wakati wewe uliumbwa wakati hamna hata sehemu ya kuanzia. Ulichukuliwa tu tope huko ukaumbwa ukawa binadamu, umekuwa nyama sasa hivi. Haikuwa tabu kuumbwa wakati ule, ije iwe tabu kufufuliwa? Hata kwa binadamu haingii akilini. Yaani umeweza kutengeneza gari wakati haipo, ushinde kuitengeneza wakati imeharibika? Haiwezekani. Kwa hiyo Allah akawajibu kwa akili nyepesi. Kwa Allah kila kitu ni sahali, lakini kibinadamu tu jamani, kama kitu ulikitengeneza na hakikuwepo kimeharibika, utashindwa kukikarabati kweli? Haiwezekani. Kwa hiyo jambo la kwanza lililowashangaza ni kufufuliwa baada ya kufa, na Bwana Mtume kawalingania sana kwenye hili. Jambo la pili, min irsali rusuli ila alkhalq, kupelekewa mtume. Jambo la tatu ndio lile linalotengeneza mnasaba, kwa nini mtume huyo tena awe Muhammad? Kwanza kuletewa mtume kituko, lakini kituko zaidi mtume mwenyewe nani? Muhammad. Huyu bwana alikuwa yatima, tunamjua, kazaliwa pale wakati anazaliwa babake ashakufa, mama yake kafa, huyu bado mdogo. Leo ndo kawa mtume eti, na njaa yake hii na umaskini wake huu na uyatima wake huu. Hii haiwezekani jamani. Kama lazima pawe na mtume, basi awe malaika, sio binadamu kama sisi. Ndio shauri lao ile. Kama lazima pawe na mtume, basi mtume huyo awe nani? Malaika. Waqalu ma li hadha ar-rasul yakulu at-ta'ama wa yamshi fil aswaq laula unzila ilayhi malakun Fayakuna ma'ahu nadhira, angalau apate support ya malaika. Lakini binadamu kama sisi haiwezekani. Alafu aka step down tena akasema kama basi malaika itashindikana pia lazima awe binadamu, basi awe mwingine, lakini sio huyu. Waqalu laula nuzila hadha alquranu ala rajulin min alqaryatayn adhim. Kama ingekuwa inafaa binadamu kuwa mtume, basi pale Taif kuna bwana mmoja ana sifa, na hapa Makka kuna bwana mmoja pia ana sifa. Kama patafaa mtume binadamu, basi ima apewe yule wa Taif au apewe huyu wa Makka. Wa Taifu ni bwana mmoja anaitwa Urwa ibn Mas'ud al-Thaqafi, na Makka walikuwa wanamkusudia Al-Walid ibn al-Mughira. Sasa wao waliangalia nini mpaka wakashauri hawa watu? Waliangalia uwezo, cheo, sababu hawa watu walikuwa na fedha. Waqalu laula nuzila hadha alquran ala rajulin min alqaryatayn azim, ay ala rajulin azim. Azim bimaana lahu mal wa lahu jah, mtu ambaye ana pesa, mtu ambaye ana heshima yake. Leo mtume kapewa huyu Muhammad bana, senti hana, kwanza yatima, hana lolote, hana mbele wala hana nyuma. Kwa hiyo sisi huyu hatumkubali. Ndo Allah anawaambia akana linnasi ajaban, hivi kweli imekuwa ajabu kwa watu, an auhaina ila rajulin minhum, sisi kuwatumia mtu miongoni mwao. Hii imekuwa ajabu jamani, hii ilikuwa la kustaajabisha. Jawabu ni kwamba hili si la kustaajabisha. Limadha? Kwa sababu hata walioishi kabla ya hawa walipelekewa mitume. Je, hao mitume walitoka kwenye familia za kitajiri? Na nyinyi historia mnaijua nyinyi Makuraishi. Aljawabu la. Je, hao mitume labda walikuwa na mamlaka makubwa katika jamii? Aljawabu la. Lakini zaidi ya hapo, hao walioishi kabla yenu waliletewa malaika kuwa ndio mitume wao? Aljawabu la. Sasa nyinyi mwastaajabu nini wakati historia kumbe mwaijua? Au makusudi tu? Kweli hii makusudi tu. Ndio maana Allah naye pia akaanza na mshangao, akaanza na hii hamza. Hii hamza ya mshangao, anawashangaa hawa ambao eti wanamshangaa mtume. Sisi tunatakiwa tuwashangae wao, wakati wao wanamshangaa nani? Mtume. Wao historia wanayo. Yaani kama leo itokee Tanzania umekuja uchaguzi wa rais kwamba hapana, sisi tunataka rais mzungu. Sisi Tanzania huru, lakini hapo tunataka rais mzungu. Na inawezekana anayesema haya alikuwepo tangu wakati wa Nyerere. Wewe si ulikuwepo tangu Tanzania ipate uhuru? Nyerere alikuwa mzungu? Hapana. Mwinyi alikuwa mzungu? Hapana. JK alikuwa mzungu? Hapana. JPM alikuwa mzungu? Hapana. Sasa hizi akili za mzungu umezitoa wapi? Wewe unatushangaa sisi kumpa mamlaka Muafrika. Sisi tunatakiwa tukushangae wewe. Sababu sisi mtawala wetu siku zote ni Muafrika. Kwa hiyo Allah anawashangaa hawa watu kushangaa kwamba mbona mtume huyu Muhammadi. Sasa nyinyi mwashangaa nini wakati historia ya nyuma mnayo na mnajua uhalisia? Lakini siku zote mtu akitaka kukataa jambo hutafuta sababu hata kama sio sababu. Akana linnasi ajaba, hivi imekuwa ni ajabu kwa watu, an auhaina, sisi kumpelekea wahi, kumfunulia, ila rajulin minhum, mtu mmoja miongoni mwao, na mtu huyo ni mtume Muhammad alayhi salatu wassalam. Kama tulivyoeleza, kilichofanya wastaajabu ni ile hali ya mtume. An Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, Ibn Abbas anasema lama ba'atha Allahu Muhammadan rasula, Allah alipomtumiliza mtume Muhammad kuwa ni mtume sasa, ankarat al-arabu dhalik, Waarabu walipinga hilo. Faqalu, wakasema baadhi ya Waarabu, sio wote taban, wapo waliomkubali. Faqalu, wakasema Allahu a'zamu min an yakuna rasuluhu bashara mithla Muhammad, Allah ni mtukufu, hawezi akawa na mtume mfano huyu. Kweli inawezekana, lakini kweli akose mtume alete huyu? Haiwezekani. Faanzala Allahu ta'ala hadhihi al-aya, akana linnasi ajaba an awhayna ila rajulin minhum. Na taban vipimo vya Allah ni tofauti na vipimo vya wanadamu. Allah anapima na mizani ya haki na mizani ya uadilifu. Mara nyingine wanadamu hupima kwa mizani Za upofu, au kama wanaona wakapima kwa mizani za upendeleo. Kuna mtu anaweza akachukuliwa kawaida mno katika macho ya waja, lakini mbele ya Allah ana manzila kubwa. Kuna mwingine anaweza akachukuliwa wa heshima sana, lakini mbele ya Allah la yusawi janaha ba'udha, hana uzito hata wa bawa la mbu. Anasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, yuta birrajuli alazim as-samin yawm alqiyama fala yazinu inda Allahi janaha ba'udha. Kuna mtu ataletwa siku ya kiyama ana manyama mkubwa, huyo atatiwa kwenye mizani hata kuwa na uzito hata bawa la mbu. Lakini kuna mwingine hivyo hivyo ataletwa yaum alqiyama kijimwili chake kidogo dogo, atatiwa kwenye mizani, atakuwa na uzito wa kushinda mlima wa Uhud. Kwa hiyo hapa ni kama vile Allah anatufunza, hebu wakati tunapima vitu au tunapima watu, tupime kwa mizani ya sawa sawa. Wazinu bilqistasi almustaqim, pimeni kwa mizani ya sawa. Kuweni na macho yanayoona, sio kama macho ya hawa watu. Hivi Muhammad hakuwa kweli na sifa ya kuwa mtume? Alikuwa na sifa zote, na wao wanajua kama mkweli alikuwa yeye. Alaysa kadhalika? Mwaminifu alikuwa yeye, asiyependa shari alikuwa ni yeye, mpole alikuwa ni yeye, mpenda watu alikuwa ni yeye, hata kishari na mtu. Mpaka utume wake umekaribia akahama kabisa mjini huyo kwenye gharu Hira. Leo kaja na utume, wanasema huyo hafai. Nyinyi mnataka nani awe mtume? Wazinu bilqistas almustaqim, jamani pimeni kwa mizani za sawa. Siku moja Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam alikuwa amekaa na masahaba zake, akapita bwana mmoja ambaye muonekano wake kidogo mafuta. Akauliza masahaba, mnasemaje kuhusu huyu bwana? Akasema, da, jinsi alivyo huyu, huyu akiposa hawezi kukataliwa, kapendeza, naonekana senti anazo, na akisema pia huyu anasikilizwa, hata akitukana watawaambia mzee pointi, si mnajua tena pesa. Yaani unaweza ukasimama tu ukamtukana mfanyakazi, sawa mzee, hongera nini. Mzee akiongea anaongea pointi, matusi matupu. Lakini kama huna hela, mara nyingine hata ukiongea vitu gani, ambaye mzee wacha kelele. Ndio maana Mswahili mmoja alisema, anasema heshima ni pesa jamani, shikamoo kelele tu hizi. Kwa yule bwana wakasema masahaba, huyu kweli akiposa huyu anatakiwa akubaliwe, akizungumza anatakiwa asikilizwe, na hata akimwombea mtu pia maombi yake yatakubaliwa. Basi baada ya muda akapita mwingine choka mbaya, Hoi bin Ta'ban, duniani hayupo, akhera anatafutwa. Akawauliza, na huyu naye mnasemaje? Sema huyu jinsi alivyo huyu, huyu hata akiposa kukataliwa haki yake, hata akizungumza asiposikilizwa sawa, hata akimwombea mtu msamaha asipokubaliwa pia sawa, hana kiwango hicho. Akasema Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam, huyu ambaye mmemshusha kiwango ni bora mara 1000 ya huyu ambaye mlimpa kiwango cha juu. Wazinu bilqistas almustaqim. Kwa hiyo almizanu alhaqi ndio ambayo tunatakiwa tuitumie. Ni ipi mizanu alhaq? Ya ayuha nnasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Khalas, yule ambaye kadhihirisha ucha Mungu ndiye ambaye tunatakiwa tumpe heshima, haijalishi anamiliki katika dunia au hamiliki. Lakini yule ambaye ni fajir muovu, laisa lahu nasib, huyo hana fungu, hata kama watu watakuwa wanamheshimu kiasi gani. Hii ndiyo mizani ya sawa. Mizani ya sawa, yule ambaye anaonekana mtu wa kheri ndio bora katika macho yetu, na yule ambaye ni washari, hata kama atamiliki dunia kwa ncha zake zote, huyu hatakuwa na hadhi katika macho yetu sawa na yule ambaye ni mcha Mungu katika dhahiri yake. Na hivi ndivyo Mtume alivyokuwa anaishi na masahaba. Bali kuna wakati alitaka kuteleza, Allah akamrudisha sawa. Wakati anazungumza na sanadidu Quraish, mabonyenyi wa Quraish, anawalingania katika da'watul haq, akajiwa na mmoja sahaba dhaifu, ataka azungumze naye. Bwana Mtume kama vile akampozi kwamba subiri, kuna watu hapa wanafanya jambo.
Faqala Allah ta'ala abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma wama yudrika la'allahu yazakka au yadhakkaru ila akhir al-ayat. Kama unamwacha huyu ambaye tayari yuko kwenye mstari, huyu mcha Mungu, una nini unafanya? Kwa hiyo anaambiwa arudi katika mstari wa sawa. Wasbir nafsaka ma'a alladhina yad'una rabbahum bilghadati wal 'ashiyyi yuriduna wajha wala ta'du 'aynaka anhum. We banana na hawa tu ambao wanaonekana wanyonge hawa, madamu ni wacha Mungu, basi we baki na hawa hawa waliomiliki dunia si lolote si chochote mbele ya Allah azza wa jalla. Hii ndiyo mizan ya sawa. Abu Lahab anabashiriwa moto akiwa anatembea yuko hai juu ya mgongo wa ardhi. Bilal mhebeshi mweusi anabashiriwa pepo akiwa yuko hai. Sasa hapa tunafunzwa hii mizani waliotumia hawa watu si mizani ya sawa. Sisi tunatakiwa tutumie mizani ya sawa. Bimaana wengekuwa na akili timamu zilizotulia, waipekenyue CV ya Muhammad alayhi salatu wasalam kabla ya kupewa utume, basi ningesema huyu anafaa kuwa mtume. Na hili walikuwa wanalijua, lakini roho mbaya kama tulivyoeleza, husda. Sababu mnakumbuka walipokhtalifiana wakati wanajenga Al-Kaaba, nani aweke jiwe jeusi mahala pake? Wakasema atakayeingia wa kwanza ndiye tutakayempa hili jukumu. Aliingia nani? Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakapaza sauti zao wote kwa jumla, radina bil amin. Sasa kwa nini baada ya kupewa utume hawajamridhia? Kama sura mbaya nini? Akana linnasi ajaban an auhaina ila rajulin minhum. Hivi kweli jamani, imekuwa ajabu Mtume Muhammad kuwa mtume? Hakuna cha ajabu, ijapokuwa hawa walistaajabu, bali wao ndo wanatakiwa watu wawastaajabu kwa kile ambacho wamekizusha baada ya utume wa Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume huyu kazi yake anandhiri nnas, tumempa jukumu kwamba waonye watu, na anayeonywa ni yule ambaye anafanya kisichokuwa cha sawa. Waonye kwamba jamani, mkiendelea kunikaidi na kunikataa kuna adhabu yenye kuumiza inawasubiri. Wabashiri alladhina amanu, lakini pia kazi yake tukamwambia wape bishara, na bishara maana yake ni habari njema. Wape bishara wale walioamini. Bishara gani? Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwamba watakuwa na daraja ya juu mbele ya Mola wao. Anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, ay anna lahum ajran hasanan bima qaddamuhu min salihil a'mal. Wape bishara wenye imani watenda mema kwamba watakuwa na ujira mzuri mbele ya Allah azza wa jalla kwa matendo mazuri waliyoyafanya. Hapa ni kama vile pamefanywa mukhtasari wa maneno, tunauchanganua katika maana. An andhiri nnasa, waonye watu. Waonye na nini? Hapajatajwa. Wabashiri alladhina amanu, wape bishara wale walioamini. Wabashirie nini? Kimetajwa anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Kwa hiyo kwenye malipo mema yakatajwa hayo malipo, lakini kwenye kuonya malipo mabaya hapajatajwa kuna nini, pametajwa tu kwa ujumla onyo. Kwa hiyo pamefupishwa hapa. Maana yake an andhiri nnasa, waonye watu, ikiwa wataendelea na ukaidi wataadhibiwa, na wabashirie wale walioamini kwamba watapata malipo mazuri mbele ya Allah azza wa jalla. Baadhi ya wanachuoni wanasema mfano wa mtiririko huu kwamba yanatajwa kwa upana kidogo malipo ya watenda wema, alafu watenda maovu hayatajwi malipo yao kwa upana, ni kama vile Allah anaashiria, yani nyinyi malipo yenu ni mabaya mpaka hayastahiki kutajwa kwa mapana. Hawa ambao malipo yao ni mazuri ndio ambao wanatakiwa watajwe sana. Na siku zote utajo huwa una ujumbe, utajo huwa una ujumbe, na katika ujumbe wa utajo ni kuzingatia heshima. Wenyewe wanasema itifaki, eh? Mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani. Alafu akitokea hapo kuna mheshimiwa hakutajwa na alitakiwa atajwe, inaonekana huyu amekwenda kinyume na utaratibu.
Na kama imefanyika makusudi, basi watu watamshusha hadhi kwamba wewe ulikuwa sawa kukaa pale, hujatajwa, wenzako wametajwa. Kwa hiyo mara nyingine mtu kutokutajwa sehemu fulani ni kuonyesha kwamba huyu umeweka dampo, na kutajwa ni kuonyesha kwamba huyu ana heshima yake, anatakiwa atajwe. Sasa maana hiyo inawezekana tukaiweka hapa kwamba malipo ya watu wa motoni hajatajwa kwa upana kwa sababu hawa ni wakuachwa na huko watu hawatakiwi kwenda, lakini huko kwenye kheri pametajwa kidogo kwa udadavuzi ili watu wazingatie na waelekee huko. Wabashiri alladhina amanu, na wape bishara wale walioamini, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim. Haya maneno yote haya qadama sidqin inda rabbihim, kama vile utangulio wa kweli mbele ya Mola wao, kwa maana watakuwa na malipo makubwa ya kheri kwa kheri walizozifanya wakati wapo katika hii dunia. Ndio maana anasema Muhammad ibn Jarir at-Tabari, wa ma'na al-aya, na maana ya aya, wabashiri alladhina amanu anna lahum taqdimata khairin min al-a'mali salihah 'inda rabbihim, wape bishara wale walioamini kwamba watakuwa na daraja ya kheri kwa matendo walioyafanya katika dunia, watakuwa na daraja ya kheri, daraja kubwa mbele ya Allah azza wa jalla. Qala al-kafirun, tumalizie. Qala al-kafiruna, wakati bwana mtume anaendelea na dawa hiyo, kazi aliyopewa, anawaonya jamani, wacheni hivi mtaadhibiwa, jamani atakayefanya hivi atapata malipo mazuri. Dawa inaendelea. Qala al-kafiruna, wakasema sasa makafiri walioikataa dawa ya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, wakasemaje? Inna hadha lasahirun mubin, wa tuqra inna hadha lasihrun mubin. Makafiri wakasema inna hadha, hakika huyu nani? Muhammad, lasahirun mubin, mchawi aliye wazi kabisa. Haya, uchawi hapa unakujaje kujaje na Qur'ani? Ili mradi tu, yani mtu akishakosa hoja, ukishamughilibu anakutafutia jina baya ili ukuharibie. Si wanasema yani ukitaka kummaliza mtu mpe jina baya, hata mnyama mbwa mpe jina baya, alafu utapata uhalali wa mwizi. Hata kama sio mwizi, yani ukishasema tu mwizi, watu wataona huyu mbaya, mpaka waje wahoji kaiba nini, washamwekea mchuchungi wa mawe, ndio kwani kaiba nini? Lakini ukishasema tu mwizi, maana yake mwizi ni mtu mbaya. Kwa hiyo hii tapatapa hii ya makafiri ilikuwa ni kutafuta tu kwamba tumpe jina, tukimpa hilo jina atakataliwa. Ndio maana unakuta hata tuhuma alizomtuhumu mtume hazishikani. Mara hapa aitwa mchawi, huku aitwa mwenda wazimu, huku aitwa mshairi, huku aitwa kuhani. Hizi sifa zinaweza zikakusanyika kwa mtu mmoja? Kichaa alafu mchawi, ulionapi? Anaroga saa ngapi? Kichaa alafu mshairi, yuko wapi huyo? Kwa hiyo ni ile kutapatapa, kukosa pa kushika. Qala alkafiruna, wakasema makafiri, inna hadha la sahirun mubin, hakika huyu ni mchawi aliyebayana kabisa. Labda anamuita mchawi kwa sababu aliona jinsi Qur'ani inavyoathiri na kila uchao watu wanazidi kusilimu, wakaona hii Qur'ani inavyoathiri na sisi tunajua kinachoathiri sana huwa ni uchawi, basi huyu bwana atakuwa mchawi, huyu katuroga huyu. Na walisha tafiti maneno yake mara nyingi, Qur'ani wameitafiti sana mpaka wakatuma wataalamu wao hao Makuraishi kabla hawajaslimu, wameisikiliza Qur'ani, conclusion wakasema, jamani, sisi tumekaa na washairi, haya maneno sio mashairi. Sisi tumekaa na makuhani, haya sio maneno ya makuhani. Sisi tumekaa na wachawi, haya maneno sio uchawi. Kwa hiyo nini sijui, lakini kote huko hayamo. Lakini waliendelea kumbandikizia hizi tuhuma, inna hadha lasahirun mubin, hakika huyu ni mchawi aliyewazi. Na pia panasomwa inna hadha lasihrun mubin, hakika hii Qur'ani ni uchawi ulio wazi. Baadaye ya la sahir inaweza ikasomeka pia la sihrun, la sahir mchawi, la sihrun uchawi. Wanaposema mchawi wanamkusudia Muhammad Wanaposema uchawi wanaikusudia Quran. Qala alulama walqari'u mukhayyarun fi alqiraa baina hadha wa hadha wa kilahuma sahih. Na msomaji anaweza akasema inna hadha la sahirun mubin, anaweza akasema inna hadha la sihrun mubin. Haya yote ni sawa. Tuhitimishe na maneno ya Imam al-Baydawi kwa kuwa muda umetaraddad. Qal, anasema Imam al-Baydawi, haya majibu ya makafiri haya, inna hadha la sahirun mubin fihi i'tiraf min haythu la yash'urun bi anna ma jaa bihi kharijun an tawqi al-bashar. Haya majibu ndani yake kuna kukiri bila wao kujua kwamba hichi alichokuja nacho Muhammad si tungo ya binadamu. Ndio maana wakasema uchawi, kwa sababu mchawi si hutumia maarifa ziada. Kwa hiyo wamemtuhumu kuwa mchawi, wameshindwa tu kusema ni maneno ya Allah sio maneno ya binadamu, wakaona waseme maneno ya mchawi, maana yake yametoka katika level ya binadamu wa kawaida. Kwa hiyo wao walimtuhumu, lakini hii tuhuma ndani yake kuna kukiri kwamba haya maneno si maneno ya binadamu wa kawaida. Wakashindwa tu wayapeleke wapi, wakaona wayatie kwenye uchawi kwa sababu ndiyo mwisho wa akili yao. Lakini sisi faida tunayoipata, wao kusema kwamba haya maneno ni uchawi, wanakiri kwamba haya maneno hayapo katika levo ya binadamu wa kawaida. Wanayapeleka wapi? Hapo wamekosea, lakini sisi tunajua penyewe ni wapi, yanatoka kwa Allah Azza wa Jalla. Ndio maana mmoja katika wataalamu anasema hii Qur'an lau mtu mwenye akili timamu ataikuta huko maporini, amekuta msafu maporini, akaufungua akasoma, ataamini kwamba haya maneno hayajaandikwa na binadamu. Sasa wachilia mbali kwamba Qur'ani hii hatujaiokota, tumeipata kwa yule ambaye ana sifa ya ukweli, mwaminifu, ambaye ni Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sasa kwa nini tuamini kwamba ni maneno ya binadamu si maneno ya Allah? Kwa kuwa tumeyakuta kwa binadamu, kuna kila sababu ya kuamini kwamba kwa huyu ambaye ametuletea Qur'an, Qur'ani hii ambayo hata kama tungeiona huko tungeamini kuwa ni maneno ya Allah, lakini leo tumeikuta kwa mtu ambaye ni mwaminifu, basi tunaondoa shaka kabisa kwamba haya ni maneno ya Allah Azza wa Jalla. Katika hizi aya kuna faida, lakini muda si rafiki tena kuendelea na kutaja faida, isije kesho nikajikuta niko mwenyewe kwamba huyu bwana akianza hamalizi. Kwa hiyo leo tukomee hapa, nirudie tu kuzifasiri aya kwa mukhtasari ili tuifunge majlisi ya leo. Alif Lam Ra, Alif Lam Ra, Allah ndiye anayejua muradi. Tilka ayatul kitabil hakim, hizi ni aya za kitabu madhubuti chenye kurudiwa kutafuta hukumu. Akana linnasi ajaba, hivi kweli imekuwa ajabu kwa watu, anauhaina ila rajulin minhum, sisi kumpelekea wahi mmoja kati yao, an andhiri nnasa, tukampa kazi ya kuwaonya watu wale ambao wataikataa haki, wabashiri alladhina amanu, na tukamwamuru wabashiri malipo ya kheri wale walioamini, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwa kuwajuza kwamba watakuwa na ujira mkubwa kwa kheri walizifanya mbele ya Mola wao siku ya Kiyama. Qala alkafiruna, kwa da'wa hii aliyokuwa anaifanya Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, na makafiri wakashindwa hoja za kupambana naye. Mwisho wa siku akasema inna hadha, hakika huyu Muhammad la sahirun mubin, hatumwezi kwa sababu ni mchawi aliyebobea. Waqala alkafiruna au qala alkafiruna fi qiraa, wakasema makafiri inna hadha la sihrun mubin, hakika hii Qur'ani ni uchawi ulio wazi, hatuwezi kushindana sisi na maneno ya kichawi wakati sisi sio wachawi. Leo tukomee hapa, kesho insha Allah taala tutakuja kuendelea na aya tatu inayofuata. Tunamwomba Allah azza wa jalla atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Hadha wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.